Uhali gani mwana michezo, uhali gani mwana Steam TV, karibu tena ndani ya Steam Sport tuangazie yale yaliyojiri katika anga la kimichezo. Kubwa zaidi tunakwenda kuangazia mchezo wa marejano ambao utapigwa pale Benjamin Mkapa kati ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya DR Congo, ambao ikumbuka kwamba Tanzania walipoteza mchezo wa kwanza kwa bao 1-0, bao ambalo Clement Walid Mzize alijifunga kwa mpira wa kumgonga kwa bahati mbaya. Ndani ya studio zetu leo hii sitakuwa peke yangu, nitakuwa naye Bwana STEVEN Mapunda, mchambuzi nguli kabisa wa kimichezo ambaye atatupitisha ilikuwaje na mchezo huu utaenda kuwaje siku ya Jumanne. Jina langu ni Fadhili Abdalla Chotala, Tanga na Dar es Salaam. Lakini pia nikuombe kama bado hauja subscribe, basi subscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kupata notification mbalimbali zinazozidi kutrendi kupitia channel yetu. Bwana Steven, karibu.
Asante sana.
Hali yako?
Mimi kiukweli namshukuru Mungu, kila kitu kipo katika mstari wake.
Naam. Sawa daktari kabisa.
Tunamshukuru sana Mungu kwa nafasi ambayo kwa sasa Tanzania mpaka sasa tunaipambania, huenda tukaweza kupata nafasi ya kuweza kufuzu kwenda Afcon, kwa sababu hatupo kwenye hali mbaya sana kama watu wengi ambavyo wamepanic.
Naam. Pia tunaona mchezo huu wa Tanzania dhidi ya DR ambao tunakwenda kupigwa marejeano pale Benjamin Mkapa siku ya Jumanne. Ukiangalia squad ya DR Congo wakiongozwa na mshambuliaji wao ukiachana Fiston Kalala Mayele, lakini tunaona wana striker mwenye mwili kweli kweli na ana nguvu kweli kweli. Je, squad yao unaiona iko na ubora kwa namna gani, nao watakuwa wamejipanga kwa namna gani ili kuja kuwakabili Stars ili kuendelea kwa kileleni katika kundi?
Kwanza kabisa ukiangalia kukutana katika mechi ambayo tumepoteza goli 1-0, tulishakutana katika mchezo latest ya hivi karibuni mara 12, na katika mara 12 hiyo ambayo tumekutana tumeweza kucheza kutoka sare mara 4 na tuliweza kupoteza mara 4, lakini pia tuliweza kushinda mara 4. Kwa hiyo ina maana kwa sasa takwimu inabadilika na kuwa kwamba tumekutana mara 13, wao wameweza kupata ushindi mara 5, wameweza kupata sare mara 4 na kuweza kuwafunga mara 4. Kwa hiyo ukiangalia kwa wastani ni kwamba ni watu ambao bado tunaweza kumudu kubato nao vizuri, kwa sababu bado unaangalia mizani ipo nusu kwa nusu, 50 kwa 50. Kwa hiyo katika mchezo ambao utakaochezwa punde tu dhidi yao, mimi naamini kabisa kama tutazichanga karata zetu vizuri, tunao uwezo wa kuweza kuibuka na ushindi katika mchezo ule. Ukiangalia jinsi tulivyocheza kwao kule Kongo, tulicheza kwa nidhamu ya hali ya juu na tuliweza kudefense kwa wakati na tuliweza kushambulia kwa wakati, lakini pia wakati mwingine tulikuwa tunafanya possession katika eneo la katikati ya kiwanja. Si jambo la kawaida sana kutokana na kwamba DR Congo ina squad ya wachezaji ambao wanacheza katika ligi zilizokuwa bora sana duniani ukilinganisha na sisi. Ukiangalia katika kikosi cha Taifa Stars, mchezaji ambaye unaweza kusema kwamba profile yake ni kubwa ni Mbwana Ally Samatta pekee, lakini waliosalia wote ni watu ambao wana profile za katikati, na tuliweza kubatwa nao vizuri na kuweza kuruhusu hilo goli moja. Kwa hiyo ninaamini katika uwanja wa Mkapa kama Taifa Stars tutaweza kuungana kwa pamoja, mashabiki tukajitoa kama Watanzania kwenda uwanjani, kwenda kuwashangilia wachezaji wetu, kwenda kuhamasisha, ili mradi tuweze kuibuka na ushindi. Tukipata ushindi maana yake kwamba tutakuwa tayari tuna nafasi nzuri kabisa ya kuweza kuangania Guinea pamoja na Ethiopia. Ukiangalia Ethiopia mpaka sasa anashika mkia, Guinea ndio ambaye anatutia pressure, ndio ambaye anatufuatia sisi. Endapo tukiweza kupata sare kwake na tukiweza kupata ushindi wa leo, inamaanisha kwamba tutakuwa na alama 8 ambazo si rahisi kuweza kufikiwa na Guinea pamoja na Ethiopia.
Okay.
Mechi hii kwetu sisi ni muhimu zaidi kuweza kuhakikisha kuwa tunapata ushindi ili kuweza kujihakikishia katika mchezo inayosalia ya Ethiopia pamoja na Guinea kuweza kujitafutia walau alama moja kuweza kujua katika nafasi nzuri zaidi.
Na katika maongezi yako ulimgusia nahodha Bwana Ally Samatta. Je, baada ya kurejea kwake unaona Bwana Samatta amekuja kuongeza kitu katika timu yetu ya taifa?
Mbwana Ally Samatta kuitwa tena timu ya taifa, kitu ambacho anasema ameongeza au kuna kitu ambacho kimebadilika. Hilo swali liko very technical na ambapo kwa mshabiki wa kawaida huenda asiweze kuelewa kwa maana gani Mbwana Ally Samatta ana impact kubwa katika timu yetu ya taifa, lakini kiufundi Mbwana Ally Samatta kurejeshwa katika kikosi cha timu ya taifa ni impact kubwa sana anaweza kuileta katika timu yetu ya taifa. Kwanza ndani ya kikosi cha timu ya taifa, kwa maana kwamba kuna wachezaji kama kina Clement Mzize, wakina Saaduni, ni sehemu ambayo wao pia wanaweza wakakaa na kuanza kujifunza kwamba kaka yetu alikuwa anafanyaje, kaka yetu anafanyaje. Unajua hata kama itakuwa kwenye kiwanja hakupi ile energy ambayo ulikuwa umezoea kuipata, lakini katika kambi ya Taifa Stars kwa kipindi kama hiki, Mbwana Ally Samatta anapokuwa amekaa na madogo, anapozungumza nao na nini, kuna vitu vingi wanakuwa wanazidi kujifunza na kuzidi kuona kwamba sehemu ya kiwanja kunahitajika kufanya kitu fulani na kitu fulani. Lakini pia ukiangalia Mbwana Ally Samatta hata anapokuwa uwanjani, kwa upande wa timu pinzani wanakuwa na profile za wachezaji wote wa timu yetu. Kwa hiyo ina maana wanapokuwa na profile ya Mbwana Ally Samatta inakuwa inarahisisha zaidi kuweza kuweka attention kubwa kwa Mbwana Ally Samatta na kuweza kuweka nafasi wakina Clement Mzize pamoja na kina Saaduni, wakina Kibu Dennis kuweza kufanya maafa. Umeona kama wakina Faisal wana uwezo wa kufanya maafa, wakina Mudathir Yahya wana uwezo wa kufanya maafa. Kwa hiyo ukiwa na aina ya mchezaji kama huyu ambaye unawafanya wale video analyst wa timu pinzani kuweza kufuatilia na kuweza kuwainduce wachezaji kwamba katika ile timu mchezaji fulani na fulani hawa ndio wachezaji ambao ni hatari zaidi, wakaweka concentration kubwa kwao, inatoa gap kwa wale ambao hawana profile zao kubwa, hawana details zao kubwa kuweza kufanya mambo makubwa. Hii ndio faida kubwa ya kiufundi ya Mbwana Ally Samatta. Ukizungumzia kwa juu juu tu unaweza usione kwamba umuhimu wa Mbwana Ally Samatta kuweza kujumuisha katika kikosi hiki. Yote katika yote, captain wa timu ana kila sababu ya kuweza kuwepo na timu na kuweza kuitia nguvu timu yake ya taifa. Ukimwangalia Hemed Morocco pamoja na wasaidizi wake akiwemo Juma Ramadhani Mgunda pamoja na Amri Kiemba na technical staff wengine ambao wapo katika timu ya taifa, ni watu ambao kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba tuwape dhamana ya kuwaamini kile ambacho wanakifanya, kwa sababu mpaka sasa sijaona performance mbaya kwa maana ya kwamba kimatokeo katika michezo mitatu ambao wameweza kuicheza tayari. Mfano ukiangalia mchezo wa kwanza walitoa sare, walitoa suluhu ya kutokufungana na Ethiopia. Mchezo wa pili wanapata ushindi, mchezo wa tatu wanapoteza tena kwa margin ndogo, tofauti na vile ambavyo watu wengi walikuwa wanajaribu kutafakari. Na mpaka sasa ukiona kuna michezo mitatu mkononi, na wakati huo pia wana uwezo wa kupata mchezo mmoja ushindi, wana uhakika wa kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo kitu ambacho mimi naweza nikaliambia benchi la ufundi ni kuendelea kuamini kile ambacho wanakiandaa katika uwanja wa mazoezi, kuendelea kuwapa motisha wachezaji ambao wanaona kabisa kwamba hawa wanatupa kitu uwanjani ili kuweza kufanikisha zoezi hilo, kwa sababu tunapokwenda kushinda basi ushindi unakuwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja pia. Kwa hiyo imani yangu kubwa ni kwamba kuona Taifa Stars inakwenda kupata ushindi dhidi ya Kongo ili kuweza kujipa uhakika wa kuweza kukusanya alama zilizosalia katika mechi mbili dhidi ya Ethiopia pamoja na Guinea.
Basi hivyo ndivyo ambavyo bwana STEVEN Mapunda akichagiza kuwa tuwape dhamana makocha yetu, maana wataweza kufika mbali licha ya matokeo ambayo wamepata hapo nyuma. Lakini cha kushangaza zaidi na cha kuchekesha kwamba wamekutana tena katika jambo la kitaifa, nikimzungumzia Ahmed Ally, lakini pia bwana Ally Kamwe, na kuweka chagizo lao kusema tukafurahi mara ya mwisho, mara baada ya hapo kila mtu atasikitika kivyake vyake. Basi mwanzo mwisho katika anga la michezo ulikuwa nami Farid Abdalla Chotala, Tanga na Dar es Salaam. Lakini napenda kumshukuru kwa shukrani za dhati kabisa bwana STEVEN Mapunda kwa kuja kutuelezea namna ya mambo yatavyokuwa. Nyuma ya kamera si mwingine ni Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, bye bye.